Hali gani mtazamaji wetu, ama kwa lugha iliyokuwa mzuri kabisa, ama kwa maamkizi mema, asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi mtaalamu wako mtaalamu Mandai, na leo tupo tena kwenye mlolongo wa nyota zetu, na leo tupo kwenye sehemu ya saba, na hii ni wale ambao wenye herufi ya E na Q, herufi E na Q, na hawa wote namba yao ya bahati ni namba 5, na nyota yao ni Simba, ndiyo nyota yao, na nyota ya bahati, namba ya bahati ni namba 5. Hawa wote wanataka kujua, yani wenye herufi hizi wanataka kujua kuna je, mambo yao yatakwenda vizuri ama vipi? Labda niwaeleze tu kwamba mambo ambayo mnataka kujua ni kuhusu ndoa, kuhusu mke, lakini pia kuhusu mume, lakini vile vile kuhusu madeni na kuhusu matatizo ambayo yamepita hapo nyuma yake, je, yameisha au hayajaisha? Lakini vile vile mambo yako yamebadilika sana kwenye upande wa kibiashara, mambo yamebadilika sana kwenye upande wa mapenzi, mambo yamebadilika sana kwenye upande wa mahusiano. Lakini vile vile una wasiwasi mwingi kifuani, yani kifua chako inakuwa kizito kwa sababu ya wasiwasi, na hii inakufanya kujisikia kichwa kinayumba, yani kichwa kama vile kinakuwa kizito kwa sababu ya wasiwasi uliokuwa nao. Lakini vile vile wanasema unataka utoke kwenye hii shida, yani maana yake kwenye hii shida unataka utoke, lakini unashindwa namna ya kuweza kutoka na unatafuta namna ya kuweza kutoka, unatafuta msaada. Labda nikueleze tu kwamba haya yote yanayokutokea ni kwa sababu ya nguvu uliyokuwa nayo. Nguvu ulionayo kwenye upande wa biashara, nguvu ulionayo kwenye upande wa mapenzi, nguvu ulionayo kwenye upande wa kazi. Watu wengi wanakuheshimu kutokana na kazi ulionayo, lakini watu wengi wanakuogopa kutokana na elimu uliyokuwa nayo. Na watu wengi wanashindwa kukuingia kutokana na uwezo mkubwa wa ufanyaji kazi yako. Japokuwa umekuwa ni mkimya sana, umekuwa ni mpole sana, umekuwa ni mtu ambaye mambo yako yamekuwa ya siri, lakini jua wazi watu wanajua, na watu wanayojua ndio wanafanya juhudi kubwa kutaka kupromosha mipango yako mingi ambayo unaipanga. Lakini kwenye swala la safari, safari yako itatimia, na kwenye upande wa kazi, kazi yako itaenda vizuri. Kwenye upande wa ndoa kuna uzito kidogo, kwenye upande wa mahusiano kuna uzito kidogo, kwenye upande wa mume na mke kuna uzito kidogo. Nini sababu ya uzito huo? Lazima upate shughuli ama lazima upate mtu wa kuweza kukutatulia ama kukupa ufumbuzi wa tatizo lako. Lakini pia moyo wako unakwenda mbio sana, yani kama mtu mwenye pressure. Jua wazi lazima upate matibabu. Lakini vile vile una matatizo ya damu, yani una matatizo ya damu kama mwanamke hedhi yako inakuwa haitulii, lakini pia kama mwanamume unapata choo kilichochanganyika na damu. Lakini vile vile kuhusu swala la kifua kuwa kizito ama kuuma, hii ni tatizo ambalo lazima upate matibabu, kwa sababu ukiliacha kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kukuingiza sehemu mbaya, ama kuna uwezekano mkubwa wa kutumia gharama kubwa zaidi kuweza kuondoa shida hiyo. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri wale wote wenye hizi herufi ya E pamoja na Q. Basi nikutakie siku njema. Mimi mtaalamu wako ni mtaalamu Mandai. Kama una changamoto zozote usisite kunipigia. Namba zangu unaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai. Bye bye.